Sasa Mungu akusaidie, akuwezeshe usimame katika nafasi yako hiyo. Simama katika ile hotuba yako ya mwanzo. Endelea kuponya jeraha za Watanzania. Na kama mwenyewe ulivyokwisha kusema, majina yako hayo yenyewe ni alama kutoka kwa Mungu. Ni alama kutoka kwa Mungu. Mama Samia Suluhu Hassan, hakika naamini kwamba Mungu atakutumia na wewe uwe tayari kutumika hivyo, kwamba watu wa Tanzania wawe na ustawi, maana yake afya njema, na pale ambapo Watanzania wamejeruhika kwa sababu moja au nyingine, mama wewe Mungu umruhusu akufanye kuwa chombo cha kuwaponya watu jeraha zao. Wote tukumbuke, wawe ni manabii, wawe watawala, wawe na wataalamu wa tiba, karama hizi Mungu ameweka ndani yetu, tunapaswa kuzitumia kwa uaminifu wote na kwa upendo wote. Kwa hiyo uongozi wa hospitali hii na wafanyakazi wote, kwanza niwapongeze na kuwashukuru sana kwamba mmekuwa mfano katika kutoa huduma zenu. Toeni na endeleeni kutoa huduma zenu kwa uaminifu na kwa upendo, na Mungu ataibariki huduma yenu. Viongozi wa dini, sisi kazi yetu kubwa ni hiyo, kuendelea kuliombea taifa letu, kuwaombea hawa wanaohudumu katika vituo vyetu vya afya, na pia kama tulivyofanya kanisa kushirikiana na serikali yetu katika kuboresha afya au huduma ya afya. Mheshimiwa Rais, napenda kuambia na kukuhakikishia tutaendelea kufanya hivyo. Viongozi nao fanyeni, wenye mamlaka simameni katika nafasi zenu kwa uaminifu, ili Mungu, ahadi hii ya Mungu ya kuwarudishia taifa letu afya, kutupa ustawi wa kweli na kutuponya jeraha zetu ipate kutimia. Mheshimiwa Rais na viongozi, tujue tumewekwa kwa kusudi la Mungu kwa wakati huu. Tuombe tutimize hayo mapenzi ya Mungu. Na daima tukumbuke kwamba tunao wajibu wa kuachia kama waasisi wetu walivyotuachia jambo la kukumbuka miaka 50, na sisi pia tuwe na kitu cha kuliachia taifa hili, kuachia watu wa Mungu kukumbuka miaka 50 ijayo. Kwa imani, kwa kujitoa kwetu, Mungu atatuwezesha, wala sina wasiwasi. Mheshimiwa Rais wetu, tunajisikia kuheshimika sana kwa uwepo wako. Sio sawa, nafikiri hatujazoea sisi wa maaskofu na Wakristo kusema wallahi, lakini napenda kuambia wallahi, Mungu amekuweka. Mungu amekuweka kwa kusudi. Mama, Mungu akuwezeshe na asante kwa kuwa kiongozi wetu. Nafikiri imetosha. Mungu atubariki sisi wote. Amen.